Asifiwe. Ili kanisa la Bwana likawe na watu waliochangamka, ambao wanaelewa maono ni nini, wanaelewa Ukristo ni nini. Kwa sababu siku za mwisho watu hawajui Ukristo ni nini. Watu wameenda katika makanisa kutafutana maneno, kutafuta pesa, kutafuta miujiza. Watu wameenda na malengo mbalimbali na imefanya hakuna baraka. Wanakimbia wakisaidi, wakisikia mtu anaitwa Ezekiel ametoka Mombasa amekuja, makanisa yote ni kama yatafunga, kila mtu ataenda kwa Ezekiel, kwa sababu watu wako katika makanisa lakini hawaelewi kwa nini wako katika kanisa. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Watu hawajui kwa nini. Wamama wakubwa wamekaa katika makanisa hawajui kwa nini wanaenda katika makanisa. Wanatafuta miujiza huko, wanatafuta walete shida zao, mchungaji awaombee. Na ndio sababu hapa kanisani sio rahisi kutuona sisi tunaombea shida. Hakuna maneno ya kuombea shida Ramu. Hatuombeangi shida. Hakuna. Kama uko na shida, tafuta njia tukusaidie iende. Ile tunaweza, kama hatuwezi. Lakini maneno ya wakati wa shida watu wanakuja kupanga hapa laini, atasema pastor anawekea. Sina wakati kama huo, niko na shida zangu mimi mwenyewe. Na shughulika na zangu. Wewe shughulika na shida yako, ambia jirani shughulika na mambo yako. Wacha kuleta shida zako hapa. Mwambie shida zako, pelekea Yesu. Mwambie pelekea Yesu shida zako. Wewe mwambie huyo pelekea Yesu shida zako. Usiletee huyu mwanamume mweusi. Ako na zake nyingi zinamsumbua. Bwana asifiwe. Watu wanakuja tuwaombewe shida. Hiyo nayo ni ujinga gani? Na unaweza ukajiombea. Kama kuna kitu kinakusumbua, kuna barabara ya kusaidika na ujue kuomba. Ujue kuomba. Haleluya. Watu wanakuwa kwa kanisa, kuna mtu tu amekuwa hapa na akatoka eti kwa sababu ati nyanya yake alikufa na ati hatukumpigia pole. Imagine. Mtu mkubwa ati nyanya alikufa na Ramu haikukupatia pesa. Na amekula pesa ya Ramu nyingi. Unakuwa mtu mjinga. Watu watakuwa watoto mpaka lini? Utoto na ujinga ambao umejaa katika watu. Hivi vitu vitakaa Afrika mpaka lini? Ati wewe unakuja kanisani atulete shida wa kuombea. Who told you that? And that's why we allow sometimes watu waniambie vitu vyao, kwa sababu kuna vitu ambavyo havihitaji maombi. You just need something. Kitu kifanyike. Pigia mtu simu kama kuna pesa shika. Kwa sababu maneno ya kuomba hapa, watu wengi ambao wanaomba na sadaka imetolewa nyingi, anawekea mkono na anaenda na sadaka. Na mtu ulihitaji tu shilingi 500. 500 tu. Na wewe unaenda kwa pastor, unaenda kuchukua kwa sadaka ambayo sio pesa yake imekuja. Naenda hapa ambie, give me 500. Mama chukua. Sikuombei, si ilikuwa 500 ihoje? Si sana hata. Hiyo they cannot do that. Mtu anaomba na pesa anachukua. Unaenda shida imekushika mama mjane, mama huyu ambaye yuko kwa wheelchair, anaenda na shida anaambiwa tena atoe. Makanisa yako na hiyo tabia na watu wamekatalia huko, wanaenda huko kila Jumapili. Sababu wameambiwa na pastor, ukikuja mimi niko karibu na Mungu na nitaambia tu Mungu na anakufanyia. Sitakupea pesa. Pesa ni yangu, lakini msaada Mungu atakupitishia kwa mtu mwingine atakubariki hiyo 500. Na mtu tu mama, nenda tu na uamini ukiwa na imani tu, wewe nyingine una imani. Ukiomba tu Mungu ataleta 500 na huyo mama haleluya atakuletea. Lakini yangu ya madhabahu wewe uguzi. That is not true. That is not right. That is not how church is supposed to be. Hapana. Hapana. Kanisa sio hivyo. Huyo sio Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. So nawatia moyo. Kazi yangu ni kuwatia moyo. Haleluya. Katika hii safari. Sababu hii safari ni ndefu na iko na mabonde na milima. Safari iko na nyoka wanauma watu. Usipopata mtu wa kukutia moyo unaweza ukaanguka. Haleluya. Nahitaji mtu wa kukutia moyo. Na kazi ya mchungaji sio kufundisha. Kazi ya mchungaji ni kulea, ni kutia mioyo. Haleluya. Wanaovunjiwa kuvunja mioyo anawatia moyo. Wanaopotea njia anawaambia kuja hivi. Si ati yeye sasa anatawala. Mchungaji sio wa kutawala. You not rule over the people of God. No, you have to shepherd them. Yule ambaye ni mchungaji ni kushepherd. Yule ambaye ni bishop ni overseer, kwa kuona mambo vile yanaenda na kurekebisha yanayoenda mrama. Hiyo ndio kazi ya askofu. Haleluya. Ukipata vitu zingine ambazo zinafanyika, mtu anataka cheo, aitwe majina, kujisifu, hizo vitu zote, huyo kimbia, huyo atakupoteza.
Atakula pesa yako na atakuacha hapo. Bwana asifiwe. Because you know it's very dangerous. But by the way, si rahisi sana kusimama na kusema mimi nitasikia mambo ya watu na niingilie kati kwa kiwango kidogo. Watu hawapendi hivyo kwa sababu watu wako na shida nyingi. Wakati mwingine tunakuwa hapa na wakati mkutano umeisha, watu wananiambia vitu mpaka hata nashtuka. Ni shida nyingi ambazo wewe huwezi ukabeba. Mimi siwezi nikabeba hizo, but I still listen. Na vile mimi nasikiliza vile watu wameumia, vile watu wameumia, vile mimi nasikiza tu hivyo, na katika kusikia kwangu, ninapoendelea kusikia mwito ambao Mungu ameweka katika moyo wangu, kwa sababu Mungu ameweka mwito, there is a calling ambayo Mungu ameweka. Vile mimi niko nasikia hivyo, calling yangu inaendelea kufanya kazi. Calling yangu inaanza kufanya kazi. Na kama ni pesa inahitajika, yenyewe itapatikana tu. Bwana asifiwe. Yenyewe inapatikana tu. Wakati mimi nimesikia maneno ya ugonjwa, huyo mama tulipoenda huko na nikamuona vile huyu mama ameteseka, sehemu yake ya nyuma na ya mbele imeshikana na amekataliwa. Nilitoka huko hata sikuomba. Huwa hatuombi wakati huo. Nilitoka tu huko nikawacha tu. Lakini nikawa katika moyo wangu nikawa nikifikiria, wa sasa anakaa namna gani? Nikawa tu nimehangaika. Nikawa tu nimeumia. Na katika tu hiyo hali ya kuumia, na Mungu anafungua tu mlango na tunampeleka hospitali, yuko hospitali. Bila kulia, bila nasikia tu. Kuna watu wengine tu wanaposikia tu mambo yako, kuna kitu tu kiko ndani mwao tu kinafanya kazi. Bwana asifiwe. Tu kinafanya tu kazi. Na suluhisho linapatikana tu bila jasho lolote. Na inawezekana tu huyo mama ambaye ameteseka kuanzia kumbe ilikuwa ni 2010 ama alisema 20 what? 2010 ama Eh?
2015. 2013.
Kutoka 2013 mpaka 2022, miaka 9 ukiwa unapitia uchungu ambao, na Mungu analeta mtu hapo na anaenda, Mungu anafanya. So niko na ushuhuda mwingi sana ambao nikiwaambia mtaweza kushangaa. Na si ati niko sasa na pesa, hakuna. Sinanga pesa mimi. Hata ukienda kwa mfuko wangu hakuna kitu. But because of the calling of God ambayo iko ndani mwangu, tunaona I just listen and God does it. Mungu mwenyewe anafanya. Na wewe ambaye haujaelewa, nawe utakuja hapo kwa sababu ya hiyo, usaidiwe tu. Because you also don't understand. Utaona tu acha niende sasa nimtumie huyu. Huyu tunasikia ati anasaidianga watu. Acha tuende huko pia tusaidiwe. Because you don't understand ya kwamba yeye amepewa huo mwito. Na wewe umepewa mwito gani? Wewe nawe unafanya gani? Vile yeye anafanya yake, je, wewe nawe unafanya gani? Ama wewe sasa ni gunia, umekuwa mzigo hapo. Tuende kupewa. Ewe ndio kwa cha kukonda kama cha kukonda kuja vivyo. Nakuja tu. Sisi tutakodesha tu. Lakini ujiulize kama wewe pia unataka kubarikiwa, what is your role in the whole picture? Katika mambo haya yote uko na nafasi gani? Kwa hiyo nafasi yako haiwezi tu ikawa ya kukula. Nafasi sio kukula. Hatunajua mimi Rami kazi yetu ni kukula. Ni kazi yangu, niliitwa tu niende Ram kukula. No. Mungu hakukuita ukuje Ram kukula. Kuna kitu ambacho anataka ufanye na yeye mwenyewe atakunenea. Haleluya.